Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba Rais Uhuru Kenyatta ameonekana kuvutwa kwenye mtafaruku kati ya naibu rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga kuhusiana na njama za kupanga au kuchochea vurugu za kisiasa. Chama cha UDA kinachoongozwa na Ruto sasa kinamtaka rais ajitokeze peupe na kuhakikishia Wakenya kwamba taasisi za usalama hazitatumika kumsaidia Odinga kuingia Ikulu. Hata hivyo, Odinga amepuuzilia mbali madai ya Ruto kama anavyotueleza mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Francis Gachuri.
Siku 202 kabla ya Wakenya kujitosa debeni kukitegua kitendawili cha atakayekuwa rais wa tano wa jamhuri, jina la Rais Uhuru Kenyatta limeibuka kuhusiana na kinyang'anyiro cha kumrithi. Visa vya vurugu za kisiasa vikikithiri huku uchaguzi mkuu unapojongea.
Musikuwe na wasiwasi. Hii mambo ya mawe tunaimaliza mwaka huu.
Cha hivi majuzi kikiwa ni katika viwanja vya Jacaranda hapa jijini Nairobi, wakati wa mkutano wa hadhara ulioandaliwa na naibu rais William Ruto na kikosi chake cha UDA.
Nionyesheni kwa mkono hamtishiki.
Chama cha UDA kikimwandikia Rais Kenyatta barua na kumtaka ajitokeze waziwazi kama mwenyekiti wa baraza la usalama nchini kuwa vitengo vya usalama havitatumika kumsaidia Odinga kwenye mchuano wa urais. UDA ikidai tangu handshake kati ya Rais Kenyatta na Odinga, chama cha ODM kimepata nafasi ya kuendeleza hulka ya kufanya maeneo fulani kuwa ngome yake na kutumia vurugu bila kuingiliwa na taasisi za serikali.
Tunajua mko na experience ya kupanga watu na kupigana na mawe. Tunajua mko na track record ya kulete mgawanyiko katika taifa letu la Kenya, lakini hiyo haiwezi kuwasaidia mwaka huu.
Hata hivyo, kinara wa chungwa amepuuzilia mbali madai ya Ruto akiyataja kama unafiki.
Kuna wengine wanapiga kelele ati oh, wanazuiliwa kufanya mikutano, ati sijui ODM inapanga fujo, kurusha mawe. Hakuna. Ya nini? Ya nini?
Katika barua hiyo iliyopokelewa rasmi katika ofisi ya rais, UDA inadai matukio ya vurugu katika maeneo ya Kenol na Rumoru, Kondele na Jacaranda dhidi ya Ruto hayajachunguzwa na kudai Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai anayafumbia macho.
You cannot win any election by force. You cannot beat the people of Kenya into submission so that they can vote for you. You have to persuade them, unfortunately. So violence must be removed from the equation of the election of the Republic of Kenya.
Sitaki kuona watu wetu pale popote. Mimi najua watu wetu hawajafanya wakirusha mawe kwa mtu yoyote. Hawa watu tutashinda na kura.
Huku akirejelea swala la machafuko ya baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007, UDA inasema Rais Kenyatta asipoingilia kati na kutuliza hali, basi huenda mambo yakaenda mrama.
Tunajua mko na experience ya kupanga watu na kupigana na mawe. Tunajua mko na track record ya kulete mgawanyiko katika taifa letu la Kenya, lakini hiyo haiwezi kuwasaidia mwaka huu.
Tayari wameona kama tuna ile, umeona ile tsunami inakuja. Ndio sasa amekuwa kama ile nyani ambaye amekaa juu ya mti. Anaona kama upepo unakuja. Mwanza kufanya ngwefu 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 ngwefu. Wasaka wasubiri, tutakutana nao ana kwa ana.
Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.